Ndugu waandishi wa habari, tunachukua fursa hii kuwakaribisha kwenye kiwanda chetu cha BOSPHORUS ambao ni watengenezaji wa bidhaa za Yapfix. Kiwanda kimeanza tangu mwaka 2015 na tulianza na bidhaa zingine, lakini baadaye ndo tukaingia kwenye bidhaa kama hii ya Wallput. Karibuni sana, na leo tuna jambo letu la kipekee sana. Ukiangalia kipindi hichi ambacho tunacho sasa hivi ni kipindi cha mvua zimeanza. Kwa hiyo tukasema tuwaite ili tuweze kuongea na nyie kuhusu bidhaa zetu, especially swala la bidhaa yetu kubwa ya Wallput. Na bidhaa hii ni ya kipekee sana ukilinganisha na Wallput zingine. Hatutaki Watanzania wadanganyike. Watu wengi wanatumia Wallput, akikaa tu muda kidogo anashangaa rangi inaanza kubanduka kwenye ukuta wake, anaanza kupata gharama mpya tena ya kuanza kupaka tena upya rangi kwenye nyumba. Kwa hiyo sisi kama BOSPHORUS, watengenezaji wa bidhaa za Yapfix, tuna Wallput yetu ya kipekee sana, na upekee mkubwa uliopo wa Wallput yetu ni kwamba yenyewe hairuhusu maji kuingia kwenye ukuta, au tunasema ni water repellent. Sasa tunataka Watanzania wajue hili kwa sababu mara nyingi wanashauriwa tu na watu ambao saa nyingine hawajui ubora au uzuri wa Wallput, lakini Wallput yetu ni Wallput yenye kiwango cha kimataifa kwa sababu ni teknolojia ya Kituruki na uwekezaji huu umefanyika hapa na unasababisha kwamba unapotumia Wallput yetu kwenye ukuta hauwezi kuwa na swala la kubanduka banduka rangi tena. Ni utakuwa na uhakika kwamba unaweza kukaa na nyumba yako kwa muda mrefu sana. Na tofauti tu na Wallput ya kawaida, pia tuna bidhaa nyingine kama tuna nyingine inaitwa antifungus Wallput. Hiyo ni imetengenezwa maalum kwa ajili ya kupambana na fungus na bakteria kwenye ukuta. Na watu wengi sana unakuta umepaka rangi yako nzuri kwenye ukuta umepaka rangi nzuri, lakini baada ya muda unaona kunaanza kutengenezeka utando wa kijani, unaona utando mweusi. Lakini ukitumia hii antifungus Wallput una uhakika kabisa kwenye ukuta wako kwamba utakaa na ukuta wako kwa muda mrefu pasipo kufanya repair yoyote. Kwa hiyo ndio suluhisho kubwa ambalo leo tumesema tuwaite waandishi wa habari tuongee na nyie ili Watanzania wapate kujua kwamba hawahitaji kuhangaika na Wallput zingine ambazo wanaambiwa ni antifungus, ni antibacterial, lakini si kweli. Kwa sababu nyingi ukiziangalia unaona kwamba baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu unakuta una tatizo lile lile la kupata fungus kwenye ukuta wako, una tatizo lile lile la kubanduka rangi kwenye ukuta wako, lakini inapokuja kwenye Yapfix Wallput una uhakika kabisa kwamba ukitumia bidhaa hii utakuwa na ukuta ambao utadumu kwa muda mrefu. Na sokoni mwitikio upo, lakini bado kikubwa ambacho ni changamoto ni kwamba watu wengi hawajajua kutofautisha kati ya Wallput yetu na Wallput zingine. Yaani hawajajua kutofautisha ubora wa Wallput. Wengi hawana hiyo elimu ya kujua ninapotaka kununua Wallput ni kitu gani cha msingi ambacho natakiwa nikiangalia kwenye Wallput. Na kitu kikubwa ambacho kipo sana kwenye Wallput ambacho nataka watu waelewe ni kwamba ubora wa Wallput unapimwa na uwezo wa Wallput kuweza kutunza ukuta wako. Sisi kwa mfano watu ambao tuko maeneo tuseme ya pwani au sehemu kama za Dar es Salaam, ni sehemu ambapo kuna chumvi chumvi nyingi sana. Maji tulionao yana chumvi chumvi, mchanga tunaojengea una chumvi chumvi. Kwa hiyo unapokuwa na Wallput ambayo haina uwezo huo wa kuzuia maji, unakuwa na lazima ukuta wako utapata matatizo. Ndio unakuta baada ya muda unaangalia ukuta unapukutika kama biskuti, unaona. Lakini ukiangalia kwa uhalisia, ukitumia bidhaa hii ya Yapfix Wallput, uhakika kabisa kwamba hautakuwa na matatizo ya namna hiyo. Na hatutengenezi tu Wallput, kwa sababu mtu anaweza akasema kwamba tunatengeneza tu Wallput, lakini tuna bidhaa zingine. Tuna bidhaa kama moja inaitwa decorative plaster ambayo hiyo tunatumia ukipiga kwenye ukuta wako ni kwa ajili ya urembo wa ukuta wako, na bidhaa nzuri sana, na actually watu wengi wameitikia vizuri sana kwenye hiyo bidhaa kwa sababu inafanya ukuta wako upendeze. Lakini pia tunatengeneza grout, kwa kuna Yapfix grouts pia tunazo, pia na gundi za tiles. Tunawaambia wateja kwamba masuala ya kutumia mchanga na simenti yamepitwa na wakati, na hicho kitu tunataka pia wajue kwamba hauhitaji kuchanganya mchanga na simenti ndio kuweka tiles zako. Sisi tunatengeneza gundi ya tiles ambayo ina kiwango kizuri na imethibitishwa na TBS.
Kwa hiyo tuna bidhaa ya uhakika, na hiyo ukitumia hiyo gundi ya tiles kwa mfano, unachanganya tu na maji. Kwa hiyo badala ya kuanza kuhangaika na mchanga, simenti na vitu vingi, unachukua tu yenyewe unachanganya tu na maji, unapata gundi nzuri ambayo ukiiweka chini unaweka tiles yako, kila kitu kinakuwa sawa. Mfano kwa hii wall put zinapatikana kwa ujazo wa kilo 25 kwa begi moja, na zinapatikana sehemu mbalimbali nchi nzima. Tumesambaa pia na mikoani, mikoa kama Arusha tupo, Dodoma tupo, Singida tupo, Mbeya tupo, Mwanza tupo, Dar es Salaam tupo, na Dar es Salaam maduka mbalimbali unaweza ukapata bidhaa zetu, Kariakoo ukienda unapata bidhaa zetu. Kwa hiyo ukiangalia tunazidi kusambaa sehemu mbalimbali. Jumla kwa sasa hivi kwa ajira ambayo tumetoa mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi karibia around 35 ambao wanafanya kazi kwenye kiwanda hichi, na of course pia inatokana pia na kwamba tunatumia teknolojia, kwa hiyo tunatumia mashine sana, lakini tuna vijana karibia 35 na huko mbeleni tunapanga kupanuka zaidi. Kwa hiyo tutaajiri watu wengi zaidi siku zinavyozidi kwenda. Pia ningependa kutaja kwenu kwamba bidhaa tunazotengeneza raw material kwa sehemu kubwa pia inatoka hapa hapa tulipo Tanzania, na kiwanda chetu ndio kiwanda ambacho mojawapo ya kiwanda ambacho tuna mitambo ambayo actually hata kwenye masuala ya mawe ambayo tunayatumia tunayasaga wenyewe na kuchanganya na hizo chemical kupata bidhaa yetu ya Wallput. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri, na actually pia kama kiwanda tuna support biashara zingine kama wauzaji wa mawe na bidhaa za nyingine ambazo ni raw material kwetu, wanaleta bidhaa zao na wanauza hapa kwetu. Kwa hiyo pia tuna support jamii kwa njia hiyo. Vitu kama calcium carbonate ambayo tunapata kwenye mawe ambayo tunaagiza, lakini vile vile tunatumia michanga pia unachanganywa humo ndani pamoja na chemicals mbalimbali ambazo tunaziongeza kuleta ubora wa bidhaa yetu na kusababisha iwe na hiyo effect ya kupush maji nje, kuto kuruhusu ukuta wako kuweza kupata shida, pamoja na white cement.
Sio mchanga. White.
BOSPHORUS Manufacturing Company, actually we have employed about 35 employees here, and 99% of our employees are Tanzanians. And also when you talk about raw material, a lot of raw materials we are taking actually locally here in Tanzania. We use stones, we use sand, we are also using some of the chemicals together with white cement that we some of those raw materials we are sourcing them here. And with that, when we combine it together, we come up with a product of Yapfix Wallput, which is top quality wall put here in Tanzania. We can't really say there is competition because actually when you look at it, our product is completely different from other products. When you look at other wall put, it's just that a lot of people do not know about this. That's why we called you here, so that we can inform you, so that a lot of Tanzanians can know the quality that it is within our wall put. When you look at our wall put, actually it is of the best quality, and that character of repelling water is a character which none of the other wall puts here in Tanzania has. So when it comes to that, we are the only company or the only manufacturers who are producing the wall put which has that character of repelling water.
We want to show you how reacting against the water. Okay? Never observes anything. All of them goes down. This is other one. But when you touch, it is wet outside. There are drops, you see. But this is absorbing all the water, absorb. Dry. So this water is killing the wall in future, okay?
Jamani, umeona hiyo eh? Tafakari kwako kukoje?
Naona anaposhuka kama kwenye lami vile. Naona huko. Hata umwaga kwenye ukuta.
Sana.
Naona anavyonyonya. Naona anavyokusanya.
Tanzania mchanga, sand has chumvi, okay? Chumvi, water. We are burning this mchanga, sand in this oven, and then we make tile adhesive, gundi, tiles gundi.
Elezea Alex.
Okay, huu ni mtambo kwa ajili ya kukaushia mchanga, sawa?
Kwa hiyo ni kama oven. Kwa hiyo mchanga ambao mara nyingi tunautumia kutengenezea gundi za tiles, ndio tunauingiza huku, tunaukausha, baada ya hapo unaenda kutengenezea kuta zetu.
Hii hapo sijui alinunua ya nini au ni wakati anajenga.
Tunawaambia kwamba haziruhusu maji kabisa kwenye ukuta wako, kwa hiyo ukuta wako unakuwa ni salama zaidi kutumia
Unapoenda dukani hakikisha angalia nembo, asije kuuzia kanyanga. Maanake Tanzania wahuni wengi. Angalia hii nembo hii.
Kwa hiyo Yapfix. Ndio kileta kwenu ni hiyo effect ya kuweza kuzuia maji. Hii tumejaribu hizo zingine zote na sisi tumezijaribu, tukaziangalia, tukaona upungufu wake, ndio tukaja na product hii ambayo inaweza kutatua hilo tatizo.
Ramadhani Siaba Hassani kutokea Hardware Donut Company Limited, tunauza bidhaa ya Allput. Haina changamoto kwa wateja tunapouza, mteja anapokuja anasema bidhaa ipo vizuri, haina shida, haina nini. Na mteja tukimuuzia aenda kumwambia na mwenzake, wanakuja wananunua. Ndani ya miaka 8 hatujapata changamoto aina yoyote kutoka kwenye biashara ya Allput. Mteja tukimuuzia anaenda anafanya kazi vizuri, anarudi anasema haijanisumbua wala kidogo. Ni Allput ni mzuri sana. Kwa hiyo tunaifanya biashara kwa design hiyo, hatujawahi kutusumbua. Kwa hiki tunaweza tukauza mifuko 50, 30, boko magengeni duka letu lipo. Na wateja wanakuja wengi, na mtu tukimuuzia huwa anakuja na wenzake ambaye nimeelekezwa hapa kuna Allput ya Mfix tunauzia vizuri. Mpaka sasa hivi tuna miaka kama 8 au 7 tunafanya biashara nao.